Ni NBC Premier League 2021-22, Coastal Union dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons. Anza kukutana msimu huu, timu zote mbili zikitoka kwenye tunnel kuingia uwanjani katika misimu 7 tangu 2012. Ushindi ukipatikana mara 6, sare mara 2, suluhu 6, ambao umepatikana mara 6 zile head to head. Na hiki ni kikosi ambacho Coastal Union wanakwenda kuanza nacho siku ya leo. Musa Mbisa langoni kama kawaida. Mabeki wa katikati ni Amani Kiata sambamba na Musa Saidi, wakati mbele kule yuko Hassan Sembi akiwa sambamba na Pasco Kadiamba, Victor Akpan, Hamza. Na hawa ni Tanzania Prisons. Benedict Haule, kipa wa zamani wa Azam Football Club, ameanza katika kikosi cha leo. Mbele kule ni Moses Kitandu, yupo katikati Isihaka Mwalile akisaidiwa na Hamisi Changwalu sambamba na Abdul Mauma. Fourth official ni Omar Mdoe. 2016 na mpira umekwisha anza. Wakati wao Coastal wameshinda mara mbili Mkwakwani hapa nao. Tuone itakuwaje. Karibu sana Tejelbano Juma, Coastal Union kwenye umiliki wa mpira yuko chini. Ni mmoja kati ya wachezaji wa kuaminika sana katika kikosi cha Coastal Union na ni chaguo la kwanza la Melis Medo. Haya, tangulizo kuu. Haya ni nafasi hapa kwa Coastal Union. Haya, atafanya nini kevu ile, lakini inakuwa ni fyongo. Cheza weza kuwapa uongozi Coastal Union. Alishindwa kuicheza Benjamin Asukile, akabaki Sabu Shehe katika nafasi ambayo ongeza kuanticipate kwamba ni goli, lakini namna alivyo Kev haikutimia sana mahesabu yake ambavyo aliyafikiria kitampira huu, na ameshauachia. Kipenga kimepulizwa, yuko chini mchezaji wa Coastal Union, wamefanya 7. Haya, mpira mrefu umeinuliwa juu kule, bado weka shuti lile, lakini inakuwa ni mali ya Benedict Haule. Prisons wanaurudisha kwenye umiliki. Coastal ameingiza mguu vibaya na daluga la Ezekia Mwashilindi. Hii hapa kaingiza, ni dangerous play. Na anakwenda nje kwa sababu daktari alikwisha ingia, basi sharti ni kwamba akitoka nje kanzie nje, alikuwa amechezea kabisa ile Tenje Juma Albano. Haya, Gustava Lunkombi ameshaingiza kwenye box huku, inakuwa ni mali ya Benedict Haule. Prisons chini ya Charles Boniface Mkwasa walitwaa taji la ubingwa. Haya, na seti mpango pasi nde amini shoot ile. Haya, anatembea Hansi Masud, lakini anakwenda kudhibitiwa na Salum Mashaka Kimenya yule, bila shaka yuko chini anaugulia maumivu, mchezaji wa kutegemewa sana katika kikosi cha Coastal Union. Kulikuwa kuna namna angefanyaje Salum Mashaka Kimenya, alishazidiwa na anajua hatari ya Hans Masudi Msonga. Kataka kucheza mpira ule akufanikiwa, akamweka chini Msonga. Yane Mustafa Lunkombi ameshaipambanisha huku, bado inambambana, inakwenda nje kuwa ni goal kick. Iliinuliwa nzuri sana hii, lakini mahesabu ya ulinzi wa Tanzania Prisons ni mazuri kwenda kuwatingatinga kina Chambo pale. Inuliwa kona safi ndani ya box kule. Cheza heda nzuri, lakini nazuiwa kwa heda, weka mpira chini pale. Bado iko kwenye 18 na inaondoshwa kuzuri sana. Ezekia Mwashilindi anaileta hapa. Haya, gongo kisigino kizuri Tanzania Prisons, mahesabu yao atakaje? Jeremia Juma piga mpira ule, lakini umepata kuzongwa zongwa pale na kuja kwenye umiliki wa Coastal Union. Naibutua na kwenda nje, inakuwa ni faida kwa Coastal, na yuko chini mchezaji wa Tanzania Prisons ni Jumanne Fadhili, alienda kukutana na Hans Masud. Mpira wa kuinua kule kumtafuta Hans Masud Msonga umefika, inaletwa vipi kama ilivyo ndani ya box. Isa Bushehe anafanya nini? Haya, ametishia kama anaiacha, lakini bado shetani anazengea kwenye lango pale, lakini anaondoka bado. Tenje Albano Juma ndoa kabisa, mpira ukachezwe mbali huko. Sembi anawekwa chini, weka ndefu ile, lakini inagusa ukuta ule, inakuwa ni kona. Imebabatiza mtu hata hivyo hii.
Na ile deflection ambayo ilifanyika wakati ikichongwa free kick. Haya, hii hapa imeletwa chini chini ndani ya box huku, lakini inaondoshwa. Mustafa Lunkombi, ni goal kick. Lunkombi imepenyezwa, imefika, anawekwa chini tena Rashidi Chambo. Anazidi kusogeza tu hatari. Cheza hii hapa. Tenje ameianzisha dogo tu. Haya, Sembi, Sembi! Ni wengi ambao wanataka magoli ya mbali safari hii. Sani Sembi naye akajipi. Yuko chini Mtenje Albano Juma. Dakika mbili tu zikiwa zimesalia kukamilisha zile 45. Mustafa Lunkombi akiomba madaktari wafike haraka sana. Ko kidogo. Hashim Musa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Hapa ni jukwaa kuu la CCM Mkwakwani, anaonekana Juma Mgunda, kocha wa zamani wa Coastal Union ambaye sasa hivi ni mkurugenzi wa ufundi. Tafahamu nani na nani wametoka kadri mechi ambavyo inazidi kuendelea mbele, lakini walioingia ni Jogo Akpan pamoja na Abdul Suleiman. Karibu sana, hii ni Coastal Union dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC, ambaye nakusimulia mtanange huu live kutoka CCM Mkwakwani. Cheza heda ile, inakuwa ni kona. Wameanza moto kweli, wameanza moto haswa Tanzania Prisons. Kwa muda mfupi huu, haya anachongwa kona nzuri sana, lakini inakuwa ni goal kick. Inaingizwa kule ndani, cheza nzuri, funika shuti lile, lakini inakuwa ni goal kick. Ilichongwa nzuri sana ile. Amepenyeza pasi nzuri ndani ya boksi sasa, weka shuti lile Jeremia Juma, lakini inakuwa ni goal kick. Jaribu kuilazimisha ile. Yapa imepokewa vizuri, mipango imekataa. Pigwa pushi moja, Bushe ameiba mpira ule ndani ya box, Bushe seti mpira ule. Benjamin Asukile amekataa, bado ipo kwenye box ya Tanzania Prisons. Victor Patrick Akpan, hii Abdul Suleiman, mpira ule unakuwa ni foul. Mwamuzi anasema vipi? Mikono nyuma, nani anashambulia akiwachora kwenye ramani? Wanalalamika Tanzania Prisons, hawaridhiki na kile ambacho ameamua mwamuzi, hawaridhiki na maamuzi ya Isiaka Mwalile. Abdul Hamis Suleiman alikuwa na control mpira ule. Tuone free kick hiyo itakuwa ni hatari kiasi gani kwa Tanzania Prisons. Patrick Akpan, Abdul Suleiman Sopu. Mbili mbili wapi upeleke? Yuko chini wakati huo mchezaji wa Tanzania Prisons akigagaa kule kwenye bango lile la Tanzania Premier League. Isa Bushe alikwenda kupambana vilivyo. Safari hii alikuwa imara haswa.
Kutana na Vedastus Mwihambi akaenda chini. Poteza mpira ule, na kwa chini mtu na kwa ni foul. Yuko chini Vedastus Mwihambi. Na ni kama ishara kwamba ameumia kweli kweli. Akpan alitoa pasi ambayo ingekuwa nzuri zaidi kama ingefika kwa mlengwa. Abdullah Hamis akakomaa kwa kisha kwa Isa Bushe. Haya, Abdul Suleiman naiacha hapa, anaipambanisha moja kwa moja kule na kwa ni goal kick. Coastal Union. Gustafa Lunkombi shazunguka. Gustafa Lunkombi! What a beautiful attempt. Ni vipimo tu havikuwa sawa. Kaenda kugonga nyavu ndogo nyuma kule. Alichungulia Lunkombi. Kaona hapa nilipo naweza nikafanya kitu. Mahesabu makali sana. Takuzunguka kitaalamu sana, lakini ilibidi ifanyike foul ile asipite, na amekubali Shaban. Ilikuwa ni heri afanye vile kuliko kumwacha apite Isa Abushehe. Kwa pale itakuwa ni pigo la aina gani? Lunkombi pambanisha kwenye box huku wanacheza heda, inakuwa ni kona. Na wakati huo anafanyika mabadiliko, Balua ama nani anaingia huyu? Ni Balua anaingia kuchukua nafasi ya Jackson Shiga. Yeye ametoka DTB ya ligi daraja la kwanza ile, amesaini mkataba miaka miwili kuitumikia Coastal. Ni mshambuliaji nafasi yake, lakini humu sijui anakwenda kutumika vipi. Hii ndio shida ambayo alikutana nayo Vedastus Mwihambi, na Machela ameingia kumchukua. Kazi ni ngumu, nilikwambia leo mabadiliko yanakwenda kufanyika. Jeremia Juma akienda nje, nafasi yake ikichukuliwa na Mohamed Mkopi. Suleiman ameshaiweka juu kule, tafanyaje? Jogo anawekwa chini mtu, mwamuzi anasema hapo ni goal kick. Edwin Balua ambaye imeingia kuchukua nafasi ya Jackson Shiga, kwa anajaribu kufanya ekaeka, haikuwa rahisi kumtambua kwa mbali. Ukiangalia kiatu chake ni kama Hussein Jogo, amevaa viatu vya kufanana rangi hivi. Alimchukua Asukile, lakini ni 21 22. Haya, Hans Masud anaiweka kule ndani, bado ni hatari, lakini anaikamata Benedict Haule. Pango fulani hivi ulifanyika, kaipokea vizuri Hans Masud, afa akaipeleka moja kwa moja, lakini wakaa imara sana Tanzania Prisons kutingatinga ile hatari ambayo ingeletwa na Coastal Union. Aliingia na kidali hivi Edwin Balua. Mabadiliko yanafanyika, Mbangula anaingia kuchukua nafasi ya Sabianka. Samson Mbangula anaingia kuchukua nafasi ya Sabianka Lambert. Tuone atasaidia chochote. Isa Bushehe piga mikasi ile, analeta cross humu ndani ya box, nafasi kwa Coastal, wanaipoteza. Laumu, pengine ilikuwa nafasi ya dhahabu sana, pengine ilikuwa nafasi ya dhahabu. Alipiga mikasi Isa Bushehe akaingiza hapa Edwin akaipokea, lakini namna alivyoshoot Siaka Mwalile. Haya, tenga nzuri, nyosha shuti lile, inakuwa ni goal kick. Iliwekwa nzuri sana kwa tumbo ile, aliitenga Hussein Jogo, lakini ile final touch Tanzania Prisons na ileta chini chini ndani ya box huko, lakini anakaa vizuri, ameiosha Ezekia Mwashilindi.
Kwenda kurusha Coast. Abdul Suleiman fanya seal dribbling, kina amecheza nje mpira ule. Timu wa nane na mpira umemalizika. Suluhu nyingine hii ya saba katika michezo 15 ambayo tayari wamekwisha icheza katika zile head to head ndani ya ligi kuu. Inapatikana ni draw nyingine katika mfululizo wa michezo ya wawili hawa kutoka CCM Mkwakwani Tanga. Coastal Union 0 Tanzania Prisons 0. Ulikuwa ni wakati wangu kwa niaba ya timu nzima. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo. Jioni njema.